Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba stori zote kubwa zinakuwa hazikupiti kwa ukubwa zaidi. Mimi ni Todanzo, you Mr. Update, hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Push linatokea kwa DSTV na washikaji zangu Tecno ambao wamekuletea Tecno Camon 15, just imagine. Sasa mchongo mkubwa ni kwamba nyuma kidogo kulikuwa kuna stories kubwa kuhusiana na mshindi wa BSS kudai kwamba hajapewa mtonyo wake, kitu ambacho kiliingiliwa pia na naibu waziri wa habari, tamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Juliana Shonza ambaye alimpa mwezi mmoja Madam Rita ambaye ndo CEO wa Benchmark Production, lakini pia ndo bosi mkuu umeona bwana wa BSS kwamba anatakiwa kumlipa mshikaji. Sasa watu wa media zilikuwa zinampigia simu sana Madam Rita, lakini kwa bahati mbaya zaidi Madam Rita alikuwa akipokea anashindwa kuongea kwa sababu alikuwa amepata msiba wa ndugu yake bwana, so hatukupata nafasi kubwa sana ya kuongea na Madam Rita. Sasa leo kubwa zaidi ni kwamba tumepata majibu kutokea kwa Madam Rita baada ya kwenda zake BASATA akiwa na mshindi ule wa BSS na katibu mtendaji wa BASATA ambaye ni Mheshimiwa Mngereza pale. Na kwenye nafasi ya kuongea Madam Rita alisema yeye sio mwizi, yeye sio tapeli, ameiendesha BSS kwa miaka mingi sana na ni nguvu kubwa sana anaitumia, na ni mwanamke pekee ambaye amejikita kwenye kusaidia vijana kupata talent zao au kuzionyesha talent zao. Mkataba wake na washikaji ambao walikuwa wanafanya nao kazi ambao ndio walikuwa wadhamini wakuu Star Times ulikuwa ni kwamba Star Times wanampa pesa ya uendeshaji wa BSS. Tuelewane hapa, Star Times wanampa pesa ya uendeshaji wa BSS, lakini mshindi atalipwa nini ilikuwa ni issue ya Benchmark Production. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa na uwezo kuamua kusema kwamba mwaka huu basi mshindi atapewa kinyago, akapewa kinyago. Mwaka huu basi mshindi atapewa hiki, atapewa hiki. Lakini mara nyingi huwa pesa za kumpa mshindi zinachelewa kutokana na kwamba pesa za uendeshaji ni pesa nyingi sana. So sometimes unakuta biashara imeisha, alafu pesa ya kumlipa mshindi inachelewa kidogo, ndio maana kulikuwa kuna delays. Aliongeza zaidi kwamba kama angekuwa anataka kufanya uhuni tu, si alikuwa na uwezo wa kuchukua zile pesa ambazo Star Times walimpa kwa ajili ya uendeshaji na kukatisha kipindi katikati kusema basi tuishieni hapa. Je, watu wangemjua yule mshindi? Watu wangemfahamu mshikaji? Which kwangu ilikuwa kama ina make sense hivi. Madam Rita aliendelea kwa kuongeza kwamba yeye hakuwahi kupewa pesa na Star Times za kumlipa mshindi. Pesa ambazo alikuwa analipwa na Star Times zilikuwa ni pesa za uendeshaji wa BSS, lakini pesa ambayo mshindi anatakiwa kulipa ilikuwa ni pesa ambayo inatokea kwenye kampuni yake ya Benchmark Production, ambapo kutokana na pesa nyingi kutumika ilikuwa na kipindi ilibidi adelay kidogo kumlipa, lakini yeye sio mwizi. Aliongeza kwamba hakupendezwa pia na jinsi ambavyo watu walikuwa wanasema kwa sababu yeye ni mlezi, yeye ni mzazi pia, unajua pia. Aliongeza pia serikali, aliipongeza pia serikali kwa kuendelea kutambua uwepo wao, lakini pia alimpongeza Juliana Shonza ambaye ni naibu waziri kwa kusema kwamba ni mtu ambaye amekuwa akitetea wanyonge, inaonyesha sign nzuri ya kuendelea kutetea wanyonge. So huenda baada ya hili Madam Rita atampa mshikaji pesa zake au atafanya kile ambacho alikuwa anatakiwa kufanya. It's all good kwa sababu Madam Rita ame clear the mess. Sasa una nini cha kusema baada ya hili? Drop your comment. Mimi tapita nayo kama siku ya kwanza as in day one, eh? Sasa mchongo mwingine nataka nikusogezeni kutokea kwa washikaji zetu DSTV. So sasa hivi unaweza ukanunua kifurushi ambacho ulikuwa juu ya kile kifurushi ambacho ulikuwa umekinunua. Kwa mfano, wewe ni mshikaji ambaye umekuwa ukinunua sana kifurushi cha bomba, siku hiyo ukaamua kujiongeza na kununua kifurushi cha compact. DSTV wanaona umejiongeza, so wanakuongezea. Hawakupi kifurushi cha compact, wanakupa juu ya kifurushi cha compact ambacho ni compact plus. Sijui unanielewa nikisema hivyo. Anyways, nenda kwenye duka lolote la Tecno sasa hivi na upate Tecno Camon 15, one of the best phones sijawahi kukutana nazo. Sijui unanielewa. Simu hii hapa uzuri wake ni kwamba ni moja kati ya simu ambayo ina muonekano mzuri, ina megapixel 64 kwa kamera ya kawaida, na ile tunahitaji ile selfie ina megapixel 48. Unaipata wapi simu kama hii hapa? Ni nyembamba, umeona bwana, ina screen inches 6.6, man, bonge moja la simu, na inapatikana kwa shilingi 400,000 peke yake. Tembea maduka yoyote ya Tecno sasa hivi na ujipatie simu yako mpya ya kijanja kabisa ya Tecno Camon 15. Behind the camera huyu jamaa anaitwa Eid Mwenye mola zake, ila mimi naitwa Danzo. Chekiana na sisi kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia SamMisago. Subscribe YouTube channel yetu at